Ladies and gentlemen, I would also like to commend the efforts of Tanzanian businesses and institutions that have taken significant steps in advancing affordable housing and urban development. The Watumishi Housing Company is a key player in addressing the housing needs of our people. Focused on delivering affordable housing, particularly for public servants, WHC has been instrumental in ensuring that civil servants in Tanzania can access quality homes. By developing large-scale affordable housing projects, WHC is helping to close the housing gap, with thousands of housing units delivered to meet the need of low and middle income earners. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we look towards the future, collaboration is more important than ever. The challenges of urbanization, climate change, and economic inequality demand that we work together across sectors and borders to create sustainable, inclusive cities.
Tu hili jambo limekuja kwetu hapa Zanzibar, yani limekuja kwa muda mwafaka, kwa sababu sisi tayari tumeshajitayarisha, tumejitayarisha kwa hizi nyumba nyingi tu, na kama alivyosema pale kwamba ardhi yetu ni ndogo, kwa hivyo lazima sasa hivi tusende vertical, lakini pia kuna baadhi ya nyumba tutazivunja mjini kutokana tayari ishakuwa haziwezi. Kwa mfano eneo la kwa Mjeru, Kilimani, Michenzani, zote hizo tumepanga kwamba tena haziwezi tena kuendelea sema, lakini kuna mradi tayari ambao tumeshaanza. Kuna nyumba 72 tumejenga pale Mombasa, lakini pia sasa hivi tumesaini mkataba na Weihan wa kutoka China wawekezaji eneo la wapi hapa Chumbuni tunajenga nyumba 3,000 ambayo tayari mkataba umeshasainiwa na tayari ujenzi umeshaanza. Kwa hivyo hii itakuwa ni mwendelezo, na kama alivyosema, kutokana na matayarisho yetu ambayo tunayo na hili jambo la leo, kwa kweli tunaona tutakwenda vizuri na Mwenyezi Mungu atatia baraka.